Kama msanii wa vichekesho una lipi la kuambia wananchi, lakini pia kuhusiana na matumizi haya ya gesi ambapo wanatumia mikaa, wanatumia kuni pia?
Mimi nafikiri kwamba hata nashukuru Mungu kwamba wakati umefika. Lakini swala hili lilikuwa toka siku za nyuma zaidi, ilibidi kuhakikisha kwamba kuepukana nalo kidogo kidogo. Mimi na kama msanii naweza kusema kwamba ni wakati mzuri tutumie gesi. Gesi imegundulika tunayo hapa.
Ndio.
Tumia sana sana kuni, unakuta kwamba ndo maana hata uoto wa asili unapotea. Joto linaongezeka. Alafu hali ya hewa nayo inakuwa ya shida.
Ndio.
Sasa hivi hali ya hewa inakuta haina wakati maalum. Unaweza kukuta Dar es Salaam mpaka sasa hivi kuna baridi mara joto, wakati leo kaamka leo kuna baridi, kesho kuna joto. Ina maana misitu haitoshi. Kwa hiyo mimi nakubaliana sana hili swala leo, nishati salama ni bora kutumia hivyo vitu kama vilivyoandaliwa. Na watu sasa hivi wanatengeneza mikaa ya kubuni, chukua chukua vitu fulani, maboksi nini wanatengeneza, na hususani kwamba gesi ni nzuri, japo hadi magari yanatumia gesi.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima kutumia nishati ya gesi ni vizuri zaidi.
Okay. Rais anasisitiza sana matumizi haya, lakini pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Wewe kama msanii wa vichekesho kumsapoti mama, labda umejipangaje nawe kushiriki kwenye chaguzi hizi?
Mimi naamini kwamba mimi namsapoti mama tu vizuri, na hasa kama kuwezekana naweza na mimi nikachukua nafasi pia. Naweza nikagombania hata udiwani, ili mradi kuwa kupambana naye katika masuala haya ambayo kama anaweza kusisitiza, sio kama kusisitiza, kutuelekeza kwamba tutumie sasa gesi. Wako waliokufa kwa TB, watu waliokufa kwa maradhi mbalimbali kutokana na mambo ya moshi.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo tunaomba sana kwamba mimi kutokana na hii swala hili na uchaguzi unakuja, tumpe kula mama nyingi tu.
Ndio.
Na safu zake zote.
Umeamua kuimba sasa hivi au kuendeleza kuimba kwa sababu ya mwakani kampeni, ama ni ile tu wewe mwenyewe umeamua ngoja tena nianze kuimba sasa hivi?
Hata sasa hivi tu unaweza tukaimba kama kawaida, ili kuweza kumwelekeza mama kwenda vizuri, kupambana naye, naye ajisikie kwamba naye yuko vizuri kama sisi tunavyoona yuko vizuri, asiwe na mchecheto, sisi tunamkubali yuko vizuri.
Tutarajie wimbo wa kuhamasisha mambo ya matumizi ya gesi pamoja na kumsupport rais pengine kwa 2025.
Huo upo, lakini upo katika maandalizi ya mwanzo, na siwezi nikalopoka hapa kidogo. Kuna wengine wanaweza kaniibia issue. Wengine wanataka kuchukua vyanzo vyako na anzaje anzaje, bambo alitunga hivi na wakafuata kwenye mpododo. Kwa hiyo mimi mpaka nitunge kitu nikitoe na wasikishe watu nyimbo kabisa, sio kwamba dodoso dodoso. Lakini itahamasisha watu kutoka asilimia ilikopo sasa hivi itaongezeka, sio kama sio kumaliza. Yeah.
Niliona kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa wimbo wako wa mwaka huu ulikuwa unampiga mawe kidogo Diamond. Ni una tatizo naye? Kuna namna alikubania au kuna wewe tu ulikuwa unafanya promotion ya kuhakikisha wimbo wako unafikia watu wengi zaidi?
Sikufanya kwa ajili ya nyimbo mimi. Yale maswali niliyozungumza pale wala sio jokes wala ni. Kwanza mimi siishi kwa kiki. Kwa kikizi. Ulinisikia lini mimi nina kiki?
Sijawahi, ndio maana pengine wengine mashabiki wanaweza kuwa wanasema ulikuwa unachekesha ama ulikuwa unaona unajaribu kuingia kwenye kiki.
Basi mimi ni kwamba kitu ambacho kilikuwa reality kilitokea, nikaamua kuzungumza kama mimi na wala sikukipanga kutokea. Ila nilivyohojiwa tu hivi na hivi, na mimi nikaona kwamba ile kitu mbona kinachemka kila siku kwenye mbavu humu. Ngoja nikiteme nyongo. Kwa hiyo nikatema. Ina maana kama kilikuwa cha uongo kingekuwa namna gani, lakini kama ni cha ukweli watu wamekichukulia kwamba ni kitu kinachohuzunisha.
Kwa ni cha ukweli.
Ni cha ukweli. Mimi sikuishi kwa kiki bwana. Mimi na kiki.
Hauna mambo hayo. Comedy kuna namna imekulipa kwa kiasi gani mpaka leo? Mafanikio ambayo tuko nayo wewe na Mtanga sasa ndo washikaji ambao mnachekesha sana, ni wakongwe. Sasa hivi kuna stand up comedy, nyinyi siwaoni sana huko, lakini nyinyi mnachekesha mtandaoni tu.
Kuna result ambazo zinaonekana, kuna result zisizoonekana. Za kuonekana unaona sina afya ya mgogoro, ina maana sina unyafuzi. Unaelewa? Wanasema heri lawama ya kunenepa kuliko lawama ya kukonda.
Okay.
Ukikonda familia haikai kwa raha. Kila siku vikao, huyu jamaa vipi? Inawezekana wasikusaidie hata tonge, lakini wanataka kujua afya yako mbona inatetereka. Lakini ukinenepa wanasema huyu don't problem.
Ndio.
Umeelewa?
Lakini pia faida zingine za kuweza kuonekana ni mahali pa kuishi. Unaishi kwako vizuri. Sijawahi kupanga mimi maishani mwangu.
Okay.
Toka nimetoka kwa nyumba ya wazazi nimekuja kwangu na nazidi kwenda kwangu.
Okay.
Umeelewa? Na faida zingine ambazo hazionekani wewe unazijua, kupata watoto, kupata nyongo puna. Yeah. Na kuishi na watu vizuri.
Unaigiza sana character ya ulevi. Yale ni maisha yako halisi.
Karakta urefu inaona ni masele, labda si umechanganya.
Sijachanganya mara nyingi pia na kuona pia unaigiza like unakunywa bia, uko na wanawake. Wanawake ni moja kati ya vilevi vyako sana.
Zile katika YouTube. Inategemea na karakta inataka nini. Kama niambia ukutane baa, maana mara nyingi mtu akikamata demu lazima aende naye baa. Hautaenda naye kwenye msiba. Utakwenda naye baa. Ili kidogo pale ukaenjoy enjoy naye something like that, kama mnywaji upate mwelekeo mteremko. Yeah.
Okay. Neno lako labda kwa wananchi kuhusiana na matumizi ya gesi for the last time tumalizie hapo.
Jamani wananchi wengi unakuta wanatumia mkaa ukuni kwa sababu ya kusema kwamba labda gesi ni kuwa na hali ya juu ndo kuwa na gesi. Hata hii ni hali halisi jamani, tumie geso kama rais anavyosema Mama Samia anasema nishati salama. Yaani salama yake ni kwamba nishati iwe ya gesi lakini sikulipukie, nzuri, watu watumie na tahadhari zote zichukuliwe katika matumizi ya hiyo gesi majumbani. Kwa hiyo ina maana kwamba watu msiogope, tutumie gesi, tuachane na makuni, tuachane na mikaa, maana kuni namaliza miti, miti inaleta oksijeni.
Yes. Na washiriki wote mnaohusika na mchezo wa rede, naomba mje mbele sasa, hapa tunaenda kuanza rasmi.
Kwa hiyo tutumie sana miti. Mimi naomba wananchi, swala la nishati salama kwangu mimi limepita salama.
Nashukuru sana.
Wahusika wote.